بسم الله الرحمن الرحيم.
والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب.
مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله، إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك، إن ذلك من عزم الأمور. ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا، إن الله لا يحب كل مختال فخور. واقصد في مشيك واغضض من صوتك، إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. صدق الله العظيم.
Kijana wetu bwana huyu muhitimu. Asante sana. Baada ya hapo sasa ni maelekezo juu ya aya zilizosomwa. Namuomba Sheikh Hamid Mlesa. Hamid Mlesa, karibu sana.
Salamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa baad. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia wingi wa rehema kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, maelezo kidogo juu ya aya zilizosomwa. Aya hizi ni aya za malezi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameturekodia aya hizi zilizosemwa na mja wake mwema aliyekuwa akiitwa Luqman Al-Hakim. Luqman alikuwa anazungumza na mtoto wake kumwelekeza juu ya mambo ya malezi. Alimwelekeza juu ya mambo yafuatayo. Kwanza kabisa alimjenga mtoto wake juu ya swala la tauhidi. Pili, akamjenga mtoto wake juu ya swala la kujali uwepo wa Mwenyezi Mungu na elimu yake mahala popote na muda wowote. Lakini pia akamjenga na swala zima la kufanya ibada. Lakini pia akamjenga na swala zima la maadili. Kwa hiyo mambo manne haya ndio ujumbe ambao upo ndani ya aya hizi. Kwenye tauhidi anamwambia mtoto wake, la tushiriki billah inna shirka la dhulmun adhim, usimshirikishe Mwenyezi Mungu kwa sababu shirka ni dhulma kubwa. Kisha baada ya hapo akamwambia mtoto wake, innaha intaku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin au fi samawati au fi al-ardi yati biha Allah inna Allaha latifun khabir, kwamba fahamu ya kwamba jambo lolote liwapo, liwe dogo liwe kubwa, hata kama udogo wake ni sawa na mzigo wa mdudu chungu, na likawa lipo sehemu ambayo ni kubwa sana, likawa liko ardhini, liko mbinguni, au lipo kwenye mwamba, kwenye jiwe, fahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu atakuja kulitoa na litaonekana wazi. Kwa hiyo lazima kijana afahamu ya kwamba Mwenyezi Mungu anamuona popote pale alipo. Ittaqillaha haithu ma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha, Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Kwa hiyo swala zima la kujali Mwenyezi Mungu anakuona. Lakini akamwambia ya bunayya aqimi swala, ewe mwanangu simamisha swala, wa amur bil ma'ruf, amrisha mema, wanha anil munkar, kataza maovu, wasbir ala ma asabaka, na vumilia kuwa na subira katika yote ambaye atakayekupata ukiwa unayetekeleza hayo. Inna dhalika min azmi al-umur, hakika hilo ni katika mambo. Akamfundisha pia swala la maadili, akamwambia usiwe na kiburi wala usitembee kwa kujifaharisha, lakini ukiongea usipaize sana sauti yako, lakini pia fahamu ya kwamba katika mwendo wako unaokwenda nenda mwendo wa kati, usiende haraka sana wala mwendo taratibu sana, lakini pia usiongee kwa sauti ya kupayuka sana, kwa sababu sauti inayochukiza sana ni sauti ya punda. Haya ni maneno ambayo mja mwema Luqman alikuwa anamwambia mtoto wake. Mwenyezi Mungu akayapenda akatuletea na sisi ili yawe ni mambo ambayo tunatakiwa tuyaenzi na tuishi nayo kwa watoto wetu. Sasa katika hilo aliyosema ni mzazi, isikuwe asichukue. Mwenyezi Mungu ikabidi atoe maelekezo kwamba sisi tunatakiwa tuwe vipi kwa wazazi wetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Luqman akasema, baada audhu billahi minash shaitani rajim, wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalatuhu ummuhu wa fisaluhu fi amain. Mwenyezi Mungu amehusia kwa wanadamu kuwafanyia wazazi fi amain, muda wa miaka miwili. Lakini pia katika Suratul Ahqaf Allah anasema wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalatuhu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurhan wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Mwenyezi Mungu huku tena akasema tumemuhusia mwanadamu kuwafanyia wema wazazi. Mama yake kambeba kwa shida, kamzaa kwa shida, mpaka anapata nguvu kuja kuachana na mtoto wake kipindi cha miezi 30. Kwa hiyo hapa inaonekana wazi kwamba maneno atakayesema mzazi, mtoto hana hiari kuyapokea, kwa sababu muda wa kuwa anayeamrishwa ni mambo ya kumtii Mwenyezi Mungu, si ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Anatakiwa ayafuate 100%, 100%. Ila kama atakuwa anamwamrisha katika mambo ya kumwasi Mwenyezi Mungu, Allah ametoa mwongozo, amesema wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilm fala tutihuma, kama watakuwa wanakuelekeza katika mambo ya kumwasi Mwenyezi Mungu usiwatii. Wasahibuhuma fi dunya maarufa. Lakini pamoja na kwamba anakuelekeza.
مبين. لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين. إن نشأ ننزل عليهم من